Soni. Nimeusikia yeye gentleman na mambo yake, nikasikia raha na nikaona ninaweza pia kuongezea kidogo pale, lakini sitaki kuconfuse zile mission. Unajua, ukisikia mtu ni mnadhiri wa Mungu, manake mbingu nzima imekaa ikachagua kwamba tuwe na mtu eneo fulani, tuwe na mtu mtaa fulani. Kwa hiyo pale kwenye unadhiri wa Mungu, yani ni mtu anayeishi kwa kusudi la Mungu chini ya jua, yani ni kama ametumwa toka mbinguni aje kwenye ukoo fulani au kwenye kabila fulani afanye kitu fulani. Kwa maisha tulionayo leo, kabla sijasema chochote, nitoe mic hapa kwa Bishop Andrea awasalimie angalau kutambulisha vizuri uwepo wake hapa na ziara yake kwa dakika moja. Karibu Bishop. Yeah. Amen.
Shalom, shalom. Mbarikiwe na Bwana. Namshukuru Bishop Joachim Peter Kimanza na Mama Askofu, mchungaji kiongozi, mchungaji wote wa mahali hapa.
Yeah. Amen.
Singida wanawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka niwe mkweli kwa neno moja. Tangu nilipojiungamanisha na madhabahu hii mwaka juzi, Mtume ameongea neno moja, sijui kwa wengine, ila nilipomwaga aliniambia mimi niko pamoja na wewe.
Hallelujah.
Sasa hilo alivyoniambia hilo, kwa hiyo kila ninapoendelea mikutano nasema nipo pamoja na Joachim Peter Kimanza. Kwa hiyo napita. Na juzi juzi nilikuwa Rwanda na aliniambia utaenda mpaka nchi za nje. Kwa hiyo ninashukuru Bwana, madhabahu hii ina vitu.
Ndio.
Kwa hiyo napenda ninapopita mahali hapa naunganisha hayo mafuta na penya tena.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amenikubali na ninyi nakubali kuwa pamoja nanyi.
Amen. Yes. Oh, hallelujah.
Sasa hivi ninaelekea sehemu ya Masasi kwenye huduma, lakini pia nasema niko pamoja na Bishop wa mahali hapa Joachim Peter Kimanza.
Ndio. Hallelujah.
Amen, mbarikiwe sana.
Ubarikiwe sana mtume na askofu wetu Andrea. Mungu akubariki sana. Yeah, mzee huyu amefanya kazi tangu miaka ya 90 huko. Anafanya kazi ya Mungu, hajawahi kukengeuka. Bado anatembea akisema Yesu ni Bwana. Hawa ndo mitume kabisa waliotangulia kututengenezea sisi njia. Unajua Mungu anamwambia Musa kwamba katika timu yako, ili mambo mengi yawe mepesi, chagua wazee 70. Yaani pale ambapo utataka kuchanganyikiwa ujana wako, majaribu, mambo yamekuvuruga, watu wanakutukana, wana wa Israeli wanakuvunja moyo, lakini utapata miongoni mwao wazee 70 watakuwa na hekima ya kukupa neno la kusonga mbele. Bwana asifiwe. Kanisa likikosa watu wenye umri mkubwa wanaoweza kusema hapana, hiki vijana mnakosea, hiki mchungaji unakwenda sawa, lakini hapa umebadilisha mfumo wa ibada. Injili unayoihubiri hii itatupeleka motoni. Ukikosa wazee, kanisa linakuwa la kihuni na inakuwa ni la kitapeli tapeli tu. Angekuwepo wazee vichwa kama hivi, wangebadilisha mtazamo wa watu kutapeliwa. Sasa hawa hawakupewa nafasi kwenye madhabahu. Na umakini sana, wazee wengi hawapewi nafasi mahali pana sarakasi, ili mtu akose wa kumkemea, awe mwenyewe akisema ndio mwanzo mwisho. Lakini matokeo yake kazi ikawa inatukanisha imani yetu. Lakini Paulo anamwambia Timotheo, anasema nimekuteua Timotheo kama mtu mwaminifu niliyeshuhudiwa mema juu yako. Nataka usimame na kanisa la Efeso, na asitokee mtu wa kudharau ujana wako, ila uwe karibu na wazee. Akamwambia uwe na wazee. Paulo anamwambia Timotheo. Kwa hiyo akamwambia Timotheo kwamba simama vizuri na hilo kanisa, lakini waeleze watu wako waumini wawaheshimu wenye uwezo.
Hayo maagizo makuu sana Mtume Paulo na upako wake na mafuta makubwa, lakini alimwambia kwamba asiwepo mtu wa kudharau ujana wako kwa sababu ya kile kipawa, karama ambayo nimeiweka, nimeiona ndani yako, imewekwa na Mungu, lakini pia na vile ambavyo ninakuona umeimprove kufanya kazi ya Mungu. Akamwambia uwe Bennett sana na wazee, lakini ulifundishe kanisa likawaheshimu watu wenye uwezo. Wasimuone milionea mtaa wa pili wakasema hajaokoka, wakamtukana, wakijifanya wao wana roho wa Mungu, wananena kwa lugha, halafu wakiona mfanyabiashara ambaye ana uwezo, kwa kuwa hahudhurii pale kanisani, basi wao wamuone yule ni pepo. Ukishaona mtu ana uwezo, Paulo anasema muwaheshimu, ili siku mkipita na daftari mnataka kujenga kanisa, hao wenye uwezo wana pesa za kuwasaidia, kanisa linasimama. Amen. Amen. Ya, tumekuwa kwenye wiki za vazi, tumekuwa tunazungumzia vazi, lakini pia tukapata neema Jumapili ya kuwa na mtumishi mwingine ambaye alifundisha mambo mengine, lakini haikututoa kwenye mission yetu ya vazi. Haleluya. Tuliona kwamba watu wamevikwa mavazi ya umaskini, wamevikwa mavazi ya madeni, wamevikwa mavazi ya kukataliwa, wamevikwa mavazi. Kwa hiyo tuna takriban wiki kama 4-5 tulikuwa tunajaribu kufafanua kuhusu mavazi, na sasa sijui ndo nilikuwa nakaribia nifike sehemu husika, tukapata mgeni mhubiri ambaye sasa akija kuhubiri tunaacha na yeye atumie kile cha Roho Mtakatifu, hatumuelekezi. Lakini nitaka niongelee mavazi ambayo yameharibu mfumo wa maisha. Pengine mtu alivaliana na rafiki yake, kumbe kulikuwa kuna roho kwa yule rafiki yake, roho fulani ya ukoo ambao ni wa kwao, haumuhusu huyu, ila kwa nia njema aliazima ile nguo ajifunge au ajitande msibani, afu nguo ikaingiza taarifa zingine, na tangu hapo maisha ya huyu mtu yameanza kuharibika, hajui sababu ni nini. Na mwingine ulikuwa kuna msiba kwenye familia, alafu wakawa wanahitimisha matanga, wakakimbia kwenda kugawiwa nguo za marehemu, na zile nguo ni nafsi marehemu aliweka mwilini, alafu yeye kafa kaziacha zile nguo. Tumeona kwenye kitabu cha Mathayo zile za Kristo Yesu ambazo walijaribu kumdhihaki nazo, wakamvua zile nguo, alafu wakamrudishia, alafu wakamtemea mate, alafu zile nguo walipomrudishia wakampandisha nazo pale msalabani, alafu wakati sasa ameitoa roho yake, zile nguo zikabaki, wanajua hazitakuwa na mtu, lakini wote wakazitamani kwa sababu ni nguo za mtu maarufu, ni nguo za mtu mwenye alama ya kimungu. Sasa walipokuwa wakizigombania, wameshindana nguvu wale askari, wakaamua kwamba tusiuane bila sababu, tupigeni kura. Kwa hiyo wakaanza kuchukua nguo moja, wanaitundika, wanapiga kura, anayeshinda anaichukua. Kwa hiyo tukaona aina ya mavazi yana roho ndani na yanatofautiana. Ukivikwa vazi baya unaweza kuwa na magonjwa mengi ambayo hukuwahi kuwa nayo. Unaweza kupita kwenye kansa sio ya kwako, sio ya ukoo wako, sio ya babu wala bibi hakuwahi kupata hiyo shida, ila likaanzia kwako tu. Bwana asifiwe sana. Mavazi, haleluya, mavazi. Kwa hiyo tunaenda sehemu tunanunua vazi la mtumba. Hii nguo nimeipenda, ni nzuri, rangi yake ni nzuri, ni robota. Nimeenda kwenye chambu chambu huku, imenivutia. Lakini alivaa Mjapani, pengine alikuwa na roho za mashetani. Alivaa, na ilipokuja huku hawakutakasa, ila walizipeleka dry cleaner. Kwa hiyo hakuna neno la utakaso ili ibatilishwe. Kama huyu mtu alikufa kwa ajali na nguo hizo ameziacha, manake ile roho ya ajali itawafuatilia wote wanaotembea na zile nguo. Utakatika mguu, utapasuka kichwa, utafanya hivi, kumbe ni vazi lile. Haleluya. Hatusemi kwamba tusinunue mavazi, lakini tunaponunua lazima tuwe na tamko la kubatilisha hii kabla haijaenda mwilini. Bwana asifiwe sana. Wakati tunazungumza na Mungu tulikuwa tunapata vitu vingi sana vya kufanana na hilo, lakini nia kubwa ni kwamba mwanadamu awe salama. Haleluya.
Kwa sababu mavazi tunayovikwa yanaleta shida. Naomba nisimame pamoja na wewe ninukuu kidogo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 64 na mstari ule wa 6, alafu nikusemeshe maneno machache kama dakika 15, alafu by experience nitakuruhusu uanze kuondoka kwenye hili eneo kwa maombi maalum baada ya kuonana ofisini. Biblia inasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Tena hapana aliitaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa umeficha uso wako, nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Mwisho wangu wa kunukuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema sisi tumekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi, sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Bwana asifiwe. Lakini hapa pengine anasema uso nao unafichwa. Unashangaa una jambo jema watu wote hawakukubali. Unapoongea jambo zuri wao wanaligeuza kuwa ni baya. Na wengine hujawahi kuwakosea, ukiwasalimia hawakuitikii. Hamjawahi gombana. Yaani wakikutazama tu wanasikia kama hustahili kuwa karibu nao. Na wengine wamebuni mambo mengi wanayalimbikiza kwako ambayo pengine hujawahi hata kufanya. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Yaani mtu aliye mchafu hakubaliki eneo lolote. Sosi ya haya ni mavazi tuliyovikwa. Mengine tumevikwa usiku tumelala, hatuna hili wala lile. Wamepita pita wale wanaochezea ule usiku, wamekuja wamekuvika sura mbaya mbaya, kila anayekuchumbia anakukataa. Binti yako anataka kuondoka, anakuletea taarifa amepata mtu, mnakaa wiki mbili tatu, unaona kimya, hakupi ripoti yoyote. Ulitupa taarifa nzuri, mbona saa hii hatusikii lolote? Anakuambia subirini tu, subirini tu. Kumbe hapokei tena majibu mazuri kule. Anawaza nitarudishaje hii taarifa? Matokeo yake anaambia hapokei simu zangu. Mligombana? Hapana. Nini tatizo? Vazi. Bwana asifiwe. Si mnanielewa? Najaribu kuweka kwenye mazungumzo normally ili twende sawa, kwa sababu nikianza kukuhubiri haina maana sana zaidi ya kukuingizia hivi vitu vya ufahamu, utoke tu na mambo haya mazuri, alafu tuanze kubadilisha maisha yako. Sema amina. Ya, kwa sababu yuko Bwana ambaye yeye halisi anatufahamu. Ndio maana kwenye ule mstari wa 10 wa 9 kwenye kitabu hicho tulichosoma anasema, E Bwana, usione hasira nyingi, wala usiukumbuke uovu siku zote. Tazama, angalia, twakusihi, sisi sote tu watu wako. Miji yako mitakatifu imekuwa jangwa, Sayuni umekuwa jangwa, Yerusalemu umekuwa ukiwa. Bwana asifiwe. Jangwa ni ukata. Mnanielewa? Hapa imetajwa miji miwili. Sayuni ni msitu, ni mahali pale badala ya bustani ya Edeni ilikuja ikawa kuna kilima cha Sayuni, watu wakawa wanaenda pale kumshukuru Mungu, kuomboleza, wanamuita Mungu pale na nini, lakini pakawa pakata wakati wa hayo mashambulizi Sayuni, ambayo baadaye Yesu alibadilisha pakaitwa mlima wa Mizeituni.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi anasema pale pamekuwa pakata, lakini ule mji wao wanaoishi kama Dar es Salaam, anasema huu mji wa Yerusalemu wenyewe umekuwa na nini? Ukiwa. Yaani umekuwa na huzuni. Kwa nini ukiwa? Maana yake hawali kama walivyokula zamani. Maana yake wamefiwa fiwa bila utaratibu. Maana yake wamama wamekuwa matasa, mabinti. Hivyo yani kuna vitu na hizi issue ukitaka kujua Biblia ni pana. Hapa anasema pengine Sayuni, lakini wewe sema ukoo wako. Hapa anasema pengine Yerusalemu, wewe sema ndio familia yako. Kwa sababu kuna ukiwa leo. Kila siku mnaota mandoto machafu manini, lakini kumbuka pointi hii imetoka mstari wa 6 ambako anasema kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani. Hii ni ishu ya familia. Wewe unaweza ukajaribu kupima maisha yenu na maisha ya wengine kwenye ukoo mliotokea. Pengine nyinyi kwenu mnaweza kuwa duni zaidi ya wengine. Na kama mlikuwa nafuu, kila akitaka kuinuka mwingine anapata matatizo, mnarudi kuwa pale pale. Hayuko mtu wa kumsaidia mwenzake. Huyu ana pressure, huyu mwingine ana sukari, huyu mwingine ana ulemavu, huyu mwingine ana mapepo, huyu mwingine, yani ni kaukoo, unakuta ni mji wa mzee fulani. Bwana asifiwe sana. Na wengine ukata, tunaposikia ukata ni rejection spirit, ile roho ya ukataliwa, unakuta kwamba kuna umaskini ndani, yani nyinyi hamfanikiwi. Kila jambo ambalo ungelipata kwa wepesi tu unaona kama mnatumia nguvu sana ukoo wenu kufanikiwa. Sasa tunamlaumu nani? Mzazi au wazazi? Au tunamlaumu Mungu? Ndio unaona jamaa walipostuka wakarudi kwa Mungu kuanza kumsihi kwamba tumekuwa mahali pagumu. Bwana asifiwe sana. Alafu chini hapa mstari ule wa 11 anasema nyumba yetu takatifu, madhabahu. Nyumba yetu takatifu nzuri. Nyumba yetu takatifu nzuri walimokusifu, yani watu walimokuwa wanasifu baba zetu, imeteketea. Imeteketea moto. Alafu anasema vitu vyetu vyote vyenye kupendeza vimeharibika. Sasa anamuuliza Mungu, utajizuia usiangalie mambo haya? E Bwana, utanyamaza na kutesa sana? Pana mambo mazito kidogo. Pana mambo mazito. Unajua Biblia usisome tu kama gazeti ukawalipua lipua watu, wapelekee zile taarifa wazipime na maisha yao. Mtu akikuhubiri neno la Mungu lazima ahakikishe hili linakuhusu kwenye pango la nyumba. Neno hili lisipozunguka kujua hali ya afya yako kufaa. Utakalishwa masaa 4 hapa, huna faida yoyote, wala utatoka kichwa chako hakijanasa chochote. Ndio injili ambazo zimefanya maisha ya watu wengi yameharibika. Lakini neno la Mungu lazima liingie, libadilishe taswira ya mtazamo wako na maisha yako. Kama ulikuwa umelala njaa, ukija basi hili neno lizungumze baada ya kutoka hapa, nini utakutana nacho? Angalau imani yako itembee ikiwa ina jawabu kwamba nimelala njaa jana, lakini sio na kesho. Bwana asifiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ya Mungu ipo kwenye neno. Amen. Hapa kuna sehemu umesikia anasema wasamehewe. Msamaha, unajua ulikuwa wakufa kesho, lakini leo tukitangaza msamaha haufi tena. Ilikuwa wewe pengine uvunjike kesho miguu. Tukizungumza na Mungu hapa na neno ili umesikia ndani, unashangaa yule adui akitaka kuja kwako anakuta kuna mvuke wa neno la Mungu na kuna ulinzi wa malaika. Kwa hiyo ile ajali inakuacha wewe, inaenda kwa wengine ambao hawakuhudhuria vikao kama hivi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani binafsi yangu tunapozungumza habari ya vazi, vazi inaweza kuwa ni hilo la kushona au la mwili wako au nafsi. Vyote hivi ni mavazi. Tunapozungumza habari ya uso au sura, ukame Tukazungumza huzuni, vyote vinampata huyu mtu mwenye shati na nguo. Kwa bustani ya Edeni pale tuliona Adamu anajificha na mke wake yule, alafu wanasema sisi tumejificha. Mungu anauliza kwa nini mnajificha? Wakasema tuko uchi, manake shetani ameshakuja hapa katuvua. Tukaona ushuhuda wa dada mmoja alisimama akasema, mimi kila ninapolala nikiamka asubuhi nani kitandani nimevuliwa nguo zote na ninalala nimevaa. Sasa anasema nikaanza kutegesha simu kabla ya saa 7 nihakikishe najiangalia nguo nilizovaa mwenyewe nalala nazo, navuliwa na nani na ninakuwa sijui. Na anasema wakati huo nilikuwa na shida ya pango la nyumba, nilikuwa natafuta kazi sipati, nimemaliza chuo ndo ikaanza tabia ya kuwa naamka nimevuliwa nguo. Akategesha simu kumwamsha saa 8. Ile alamu inagonga anajitazama yuko uchi. Akategesha siku nyingine ikamwamsha saa 7. Ile alamu inagonga akakuta pia yuko uchi. Bwana asifiwe sana. Nikasema kwenye ndoto, waliokuwa wanaota ndoto, nikasema kuna mtu ulishaota ndoto huko uchi alafu watu wanapita unatafuta kuhangaika nguo. Nikasema umeondolewa haki zako za msingi. Hata ukienda kwenye makanisa kuwekewa mikono, wale waliokuweza kukuvua nguo wameondoka na kila kitu. Na anayekwenda kukuombea hasemi kwamba wewe ulivuliwa nguo. Na wewe uliyeota ndoto hukumbuki kwamba chanzo cha mambo yako kuharibika uliota huko uchi. Kuna vifrequency vinatofautiana. Sema amen. Ndio maana kila somo huwa linamtafuta mtu mmoja. Uliota huko uchi, njoo tukuvike nguo nzuri madhabahuni. Pengine hiyo pressure, hiyo sukari ni kwa sababu uliota umevuliwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hii lazima tujue kwamba mission ya kila neno la Mungu, Biblia inasema neno ni pumzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunachokiamini, wewe unateseka, kifua hicho hakiponi, una matatizo, kichwa hakiponi, hizo ganzi za mwili sio vidole vinakakamaa usiku, sijui nini, tayari ni vazi. Kuna vazi unalo si salama. Bwana asifiwe. Ukivaa suti unajua unaipangilia, hii naivaa siku fulani, naenda sehemu fulani, ni suti. Unajua na fundi aliyeishona. Kama ulinunua dukani unakumbuka duka gani ulinunua. Ndio maana inapendeza wewe kwenda nayo sehemu. Ukivaa nguo fulani unajua hii inapendeza kwenda harusini. Lakini kuna nguo unavikwa kwenye ulimwengu wa roho ambazo wewe hujanunua wala kugharimia, na hujui kama umevikwa, na huoti ndoto kama umevaa. Alafu wale ndio wanajua wamekuvika uende wapi. Sio kama mnanielewa. Wale ndio wanajua wamekuvika vazi hili ili uelekee wapi, sio wewe. Ndio maana sisi tumejikuta watu wanakuwa ni watumwa wa shetani bila kujua. Kuna vazi umevikwa ndio unaanza kuvuta sigara mfululizo. Mtu amevikwa vazi bila kujua ndio unaanza kuvuta bangi. Mtu amevikwa vazi ndio anaanza kuwa hashiki hela kabisa, lakini hajui muda aliovikwa, hajui dakika wala saa. Kama huyu aliyekuwa anajaribu kufuatana na yakimbiza masaa, saa 8 alikuta amevua, saa 7 alikuta amevua. Sikujua hakuendelea mpaka saa 6 hadi saa 5. Yaani huwezi kujua muda wala dakika ambazo adui amelenga kukuvua vazi. Akiona familia inataka kustawi anaingiza matatizo pale. Na shetani ni bingwa wa kuona mbali kuliko akili zako. Anajua kabisa kwamba huyu akifika hapa na hapa atafanikiwa na atawasaidia yule na yule na yule. Timu yote iliyogandamizwa atazuia. Akijua wewe utasimama vizuri usaidie watu 10 ambao wako ndani ya familia, anakupiga wewe. Anaanza na wewe ili hawa wote familia wawe doro. Sema amen. Hey. Kwa sababu wewe ukifanikiwa anajua huruma yako, anaijua. Shetani anajua huruma yako. Shetani anajua wewe ukisimama vizuri hii familia watoto watasoma, wataenda mbali. Shetani anajua. Ndio maana hiyo ndoa alivyojua tu kwamba hiyo ndoa itatoa watoto wenye nguvu, anaisumbua kila siku.
Ndoa ambayo itamtoa kiongozi, ndoa ambayo itatoa specialist, mtu atakayecheza na miili ya wanadamu kuwarudisha kwenye ndoa hiyo, shetani ataifanyia sarakasi sana. Sasa nyinyi mnajikuta mnakimbia kwa wale wasio na maarifa haya ninayowaeleza. Unaenda kwa mganga wa kienyeji, hana kitabu hiki. Hana hiki kitabu ambayo ndo katiba ya ulimwengu. Hana. Haya maarifa ya kukusaidia atayatoa wapi? Atabuni kichwani. Na kwa sababu hana hiki kitabu, ataleta kile kitabu chao ambacho hakipo makanisani, wanakidownload huko. Ndo atakueleza nenda kafanye 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naomba kwako isiwe hivyo katika jina la Yesu. Mungu akunusuru na wabaya wote na ustawi kwenda mbele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Hapa tu ndio nipotaka tupapambanue, alafu tuone kwa nini inakuwa hivi. Kwa nini? Kwa nini? Panapozungumzwa huzuni, ukiwa, maana yake ni mahali ambapo barikiwe sana mtu wa Mungu, barikiwe na kushukuru mwalimu. Umenielewa? Pale panapozungumzwa ukiwa au huzuni, panapozungumzwa ni eneo ambalo lina majonzi, watu waona furaha. Lakini panapozungumza ukame au jangwa, ni eneo ambalo uchumi ulishakimbia miaka mingi, hakuna anayekula anachokitaka. Na wengine sasa mtu anakuwa anakuja kama anataka kusaidia, anakuingiza kwenye mfumo wa sheria zake. Unakuta mkuu wa familia unatumikishwa na mtu mjinga mjinga, anakutumikisha, yeye ni mkuu wa familia. Na hii kitu nikawa najaribu kusema kwamba tuombee sana watoto wetu hawa, hata kama sisi tumeferi, lakini tuhakikishe wao tunawasukuma sana kwa maombi. Kwanza tuwaweke kwenye element za kumpenda Mungu. Usiwe na mtoto ambaye kila siku atakuja amevaa kiatu kirefu tu na gauni lake, alafu anawasalimia mkafikiria amefanikiwa, na nyie mkalizika kwamba sasa anaingia na kutoka. Mbele ndio kuna shida, hapa mwanzo hakuna tatizo. Asije akaja amechomeka mikono mfukoni, amening'iniza ka kitambi kake, mkafikiri kwamba yuko salama. Mkafikiri yuko salama. Mueleze ukweli, dunia inazunguka hivi siku zote. Kuna wakati ulipoanzia ndipo utakapomalizia. Sasa msala umo humo katikati. Ni wachache ambao hawamalizii walipoanzia, lakini 90% mtu anarudi alipoanzia. Umeugua tahabani, umekata roho, wanakupeleka wapi? Ulipozaliwa. Hapa katikati ndio kuna mtihani. Umeingia Pemba, umeingia Dar es Salaam, umeenda wapi? Umeingia nchi gani? Lakini mwisho wako. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, rafiki yangu mmoja tulikuwa tunafanya naye shughuli za madini pale Mwanza mjini, ndio kwao, anaitwa Abbas Kasanda. Miaka mingi sana, ni brother tu, mtu mzima hivi, tulikuwa naye kwenye mambo ya sports, lakini mfanyabiashara wa madini sana. Hii migodi ya Morogoro si wapi, huko Geita kote amepita. Sasa juzi kwenye mtandao naona wanasema jamani, kuna Mtanzania amefia hapa, amefia hapa Thailand, Bangkok. Alafu Watanzania wako kama 12 ndio wanamzika. Alafu wakaonyesha picha yake wakasema alikuwa huku, alikuja kuleta madini. Bwana asifiwe sana. Na unajua kwa mujibu wa imani ile, anapofia ndipo anapozikwa. Kwa hiyo mke hakuona mwili, waliagana akiwa anabeba begi, pengine walimsindikiza. Watoto wake ni wakubwa, walijua anaenda kutafuta maisha, lakini hajarudi. Na pengine kuna na dua waliomba ili aende salama arudi salama, lakini ile dua imeishia wapi? Tuna vitu vya kumsakama Mungu serious. Usije ukasema mimi nakosa nauli kutoka Tegeta Bunju kuja hapa. Ukifunuliwa yaliyoko mbele, hiyo nauli unaweza ukaiba kwa mtu ukakimbia kwa Mungu. Ukionyeshwa kaburi itakalochimbwa miezi 6 ijayo, unaweza ukaamua uuze kitu ndani ukimbie ukanusuru uhai wako. Huwa hatufunuliwi kuona. Huwa hatufunuliwi. Lakini Mungu si wa mzaha. Mungu si wa mzaha. Mungu si wa mzaha.
Barikiwe sana mwanangu. Mungu si wa mzaha. Ni lazima tuwe makini sana tunapokuja kwenye viwango vya kumtafuta Roho Mtakatifu. Tuwe makini sana. Hii ni cover. Barikiwe sana mwanangu. Hii ni cover. Ukiona tunasakamana hivi, tunasakamana hivi, kukaa pamoja, tunaelezana maneno haya, sisi tuna faida kuliko mfanyabiashara aliyeshusha robota 50 dukani, kwa sababu hajui kesho inakuja. Lakini wewe kuna tamko utatoka nalo hapa, lile baya ambalo lingekupata kesho, Mungu anagoma kwa sababu mmezungumza naye masaa machache yaliyopita. Hataki uondoke kizembe. Punga mkono hewani namna hii. Kwa hiyo tunamtafuta Mungu kwenye engo. Bwana asifiwe. Mimi naomba pia Mungu anipe neema ya umri mrefu nihubiri tu injili, kwa sababu mimi sina kazi nyingine. Nihubiri tu injili. Haleluya. Hey, nikubali muda wangu uchukuliwe na Bwana na nihubiri injili iliyogoshiwa. Nisikengeuke, nisiingie kulia wala kushoto. Nifuate oda tu, nitembee vile nilivyoelekezwa. Siwafichi, kanisa lolote linalokusanya watu 20 30, serikali imo ndani. Unaweza ukaona ni majinga majinga tu unayaeleza chochote, kumbe mengine pale kuna mguu wa mama kiongozi Samia yuko mule ndani. Hata mhubiri wa wiki ile alisema. Lakini kwa nini maovu yanapotokea Mungu anajaribu kuweka mfumo? Ananyamaza kimya. Watu wanabinuliwa hivi, watu wanafanyishwa sarakasi. Mungu amenyamaza kimya. Hapa huoni shida unapofanya vitu, lakini kesho na kesho kutwa maandalizi yanayoandaliwa kukutoa ni ya aibu. Ndio maana lazima tukisema sasa tunamwamini Mungu, tuachane na ilizi na uganga wa kienyeji. Lazima tumfuate Mungu tu. Unaweza ukaona ni rahisi kwamba wewe ulikulia madawa ya kienyeji, ulikulia nguvu za giza, ulikulia ramli, ulikulia hiki na kile, lakini leo ramli imekufikisha wapi? Mbona uko hapa? Kwa sababu ungefanikiwa, barikiwe sana mama yangu. Ungefanikiwa kwenye ramli, tusingekutana hapa leo. Kwa hiyo wote mliokuja hapa, maana yake kwenye ramli kote mmefeli, kwenye hirizi mmefeli, kwenye nguvu za giza mmefeli, na leo mko hapa mmewakilisha madhaifu yenu. Ni lazima tumwamini huyu Mungu wa Yerusalemu. Nilikuwa nagombana na ndugu zangu, nikamwambia mimi sio feri ya brother. Mimi ni kaka niliyefanikiwa. Ni kaka niliyefanya nini? Niliyefanikiwa, kwa sababu ndani ya kaka huyu wadogo zangu zaidi ya 7 wote mimi nilianza wa kwanza, nikamvuta, nikampa njia nikiwa kwenye maini, nikamleta wa pili, nikamleta wa tatu, na wengine wameendelea kuleta wengine. Leo tumefanikiwa, hakuna aliye maskini. Sasa mawazo yangu nilikuwa nayatetea kwamba sina mawazo ya kumfelisha mtu kama nilianzisha jambo kwako alafu halikufeli. Nilitangulia mwenyewe mgodini. Sana mtu wa kwanza kuwa mgodini alikuwa ni baba yangu mzazi. Nikaenda mwenyewe nikiwa nimemaliza elimu yangu, nikaenda kumfuata mzee. Mzee hakuita mtoto yote, hata mimi hakuniita. Alafu mimi sikuenda kuambatana naye, na mimi nikajichanganya na wengine kutafuta maisha yangu. Alafu nilipoanza kuona dalili, nikawa nawafuata wale ambao najua na wao hali ngumu nyumbani. Nikawatoa wawili watatu. Leo kila mtu ana maisha yake mazuri. Kwa hiyo hata kama atakuwa na uwezo kiasi gani, lakini bado atasema kaka. Si ndio jamani? Kuwa barua njema kwa watu ambao wako nyuma yako. Usiwe kama kabila fulani hivi, mtu akifanikiwa anataka familia nzima imsujudie. Barikiwe sana mwanangu. Familia nzima anataka imsujudie yeye. Waende wapangane mlangoni, waombe hela ya kula, waombe. Hapana, usiwape hela ya kula, wape maarifa, wape njia zilizokufanikisha, alafu waelekeze wakiferi waferi wao. Na kazi yetu sisi makuhani ni kuwapa watu njia zilizotufanikisha. Na ujumbe wangu wa leo ni kukuvua vazi la umaskini. Mungu aliyenifanikisha akayafanikishe pia maisha yako katika jina la Yesu. Hey, sababu mimi niwaambia sio fair ya brother. Kama kuna wapili watatu amefanya vizuri zaidi yangu, akafanya na kingine kwa mtu, lakini mkondo wa yale ni ya kwangu mimi. Hata tukikaa vikao nikileta mawazo yangu lazima yawe na nguvu, mbaya zaidi au nzuri zaidi. Nimekuwa nafungua mlango, wengine wote wanafuata.
Sasa nimefungua mlango wa ukuhani, wa uchungaji. Hakuna babu wala bibi aliyewahi kuwa na hata anashika kitezo cha kanisa. Mimi nimekuwa mmoja wa mitume katika bara hili. Ni mchungaji ninayehubiri kweli, na wengine watakuja. Ni mfano. Ukisimama hivi nasema hivyo. Sema amen. Sasa lazima wewe uwe mfano wa kuigwa. Mimi sina mjomba wala shangazi wala babu kizaa babu na babu na babu, hakuna aliyewahi kuwa hata mtumishi. Ndio maana mimi nikiwa hapa kwenye mambo ya Mungu siwezi kufanya mzaa. Mzaa wangu nitafanya nikiwa nje ya Mungu. Lakini hapa ni moyo wa Mungu kabisa. Na Mungu anajua kwamba mimi nimeitwa. Sema amen. Sema tena amen. Mtume Paulo alisema mimi katika yote haya nimetoka chuo cha Gamalieli, ndiye mwalimu wa imani na dini. Ukisikia mtu anakuhubiri hajulikani baba yake wa kiroho, ujue huyo ni chokora wa imani, hana wazazi. Mtu mwenye wazazi amepewa maadili. Pita hapa, injili hii iko hivi, tumeigharimia hivi, tumeimwagia jasho hili, Yesu aliifia msalabani, tembea nayo kwa hofu hii. Fanya biashara na mfuko wa mtu, usifanye biashara na roho ya mtu. Narudia, fanya biashara na mfuko wa mtu, usifanye biashara na roho ya mtu. Chukua hiyo. Watu wengi wamezoea wanamhubiri mtu mfukoni kabla hawajamhubiri rohoni. Mungu hadhihakiwi. Barikiwe sana mwanangu, barikiwe sana. Sijui mnanielewa ninachosema. Wahubiri wengi wameingia kwenye chakata la kufanya biashara na mfuko wa mtu kabla hawajaponya roho yake. Ndio maana wanapotea. Mtu atakayekuja kukaa akastuka kwamba nihubiri kweli, mtu aje ana shida zake, niwekeze maombi yangu na moyo wangu kama nilivyoitwa, akistawi, amefanikiwa, ameponywa, ndio nimwambie nenda kalete sadaka uweke madhabahuni, tumshukuru Bwana. Mhubiri akija wa aina hiyo ataishi miaka mingi. Lakini huyu anayesema mpe kiasi fulani, panda mbegu fulani, fanya kitu fulani, ikiwa hujafanikiwa, anajua umetembea kwa mguu, anajua umelala njaa, lakini kwako anataka milioni 1 eti akomboe maisha yako, ukauze nyumba, ukauze kabati. Huyo sio mhubiri, huyo ni mfanyabiashara. Mhubiri gani aliyeitwa na Mungu asiwe na huruma? Akuone wewe mashavu yamekushuka hivi, alafu bado ana moyo mgumu, anataka hela yako, anataka pesa yako. Kama ameitwa na ana upako, kwa nini asikutoe kwanza kwenye hiyo hali ngumu? Akaona unastawi, sura yako inaanza kubadilika, akaanza kuona unasimama, nguvu zinaanza kuonekana, alafu ndio sasa akwambie, mwanangu unastawi, mheshimu Mungu kwenye zaka, mheshimu Mungu kwenye matoleo, tunza muujiza huu wa afya yako kwa kumbariki Mungu, mnunulie hata simenti mifuko miwili, kwa sababu una uwezo tayari. Lakini bado miguu imekufa ganzi, bado kiuno kiko upande, ukatafute na 500,000. Sasa tunatofautishwaje na madaktari? Si baadaye hata madaktari wanaonekana wazuri, sababu hata kusontea duka la dawa za kutoa maumivu. Punga mkono kama unanielewa. Amani iwe kwenu. Nasema amani iwe kwenu. Wacha Mungu ajichagulie watu fresh. Wacha Mungu ajichagulie watu fresh. Achana na mahukumu ambayo unahukumiwa. Tunahukumiwa pengine kwa huduma, kwa ujana tulionao, kwa majina ya kinabii, majina ya kitume. Hizo hata hukumiwe. Hiyo hata mke wa mtu huwa anahukumiwa, anaitwa malaya, anaitwa mzinzi. Siku ambayo ametoka bila mume wake watasema huyu anaenda kufanya uzinzi. Hiyo mtu anahukumiwa, sio kesi. Biblia inasema watawatia masingizio, lakini msikutwe humo. Yaani watu wamesema we mzinzi, we mzinzi, we mzinzi, haina shida. Lakini siku wakikuta umeshusha zipu, umeharibikiwa. Kusingiziwa we mchawi isikuchanganye. Kuitwa mchawi isikuvuruge akili.
Kwanza wakikosa kila kitu cha kusema kwako, huna thamani. Wakikosa cha kuzungumza kwenye maisha yako, huna thamani. Acha wasemeseme kidogo. Ka umaskini kako acha wakazungumze zungumze. Kwa sababu wanavyokatangaza kale ka umaskini, siku Mungu akikufungulia jicho namna hii, wataona kitu ambacho hawakudhania kukiona kwako. Watakikodolea macho zaidi ya mwaka mzima. Na ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu. Inua mikono, sema, e Bwana Yesu, ninapokea kibali kipya, ninapokea nguvu mpya, ninapokea neema mpya, ninapokea uzima kutoka kwako, ninapokea uponyaji kwenye viungo vyangu, ninapokea uponyaji kwenye damu yangu. Sema, ninapokea biashara sasa, ninapokea kibali cha kusafiri, ninapokea kutoka kwenye mipaka hii, ninapokea kumiliki vitu vya thamani. Sema, ninapokea kuozesha watoto wangu, ninapokea kutoa mabinti zangu, ninapokea kutoa vijana wangu wakaoe. Sema, ninapokea kuanzia sasa, ninavunja roho za umaskini, ninavunja roho za madeni, ninavunja roho za kukataliwa. Sasa ninapokea neema mpya. Mahali nilipoanzia ni pagumu, lakini nitakapomalizia, sema ni pazuri, sema ni pazuri. Sema leo hii ninavaa vazi jipya. Wamenivika vazi la aibu, sasa ninalivua. Ninavaa vazi la heshima, ninavaa vazi la utajiri, ninavaa vazi la afya njema, ninavaa vazi la kibali, ninavaa vazi la kutumika, ninavaa vazi la uwezo, ninavaa vazi la kutoboa. Mahali waliponasa wengine, mimi navaa vazi la kupenya. Sitakawia tena, sitacheleweshwa tena. Mahali walipokwama wagonjwa, mimi nitarudi nikiwa mzima. Wale walioniona kwenye kliniki zao sasa wataniona na wasalimia nikiwa salama. Inua mikono, sema haleluya. Sema ninatia mpenyo maisha yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ninataka kupenya. Sasa ninaamka upya tena. Ninaamka upya tena. Ile miaka yangu 30 iliyopita sasa wakaione kwenye afya yangu. Ile miaka yangu 30 iliyopita sasa wakaione kwenye mafanikio. Ile miaka yangu 30 iliyopita sasa wakaione kwenye kibali. Taifa wakati linalalamika, mimi ninapenya na uzao wangu, wala watoto wangu hawatapotea, wala wajukuu zangu hawatapotea. Sasa nitakuwa mfano wa kuigwa. Inuka mikono yako, inuka na wewe, sema mikono yako, sema na mikono yako, sema na mikono yako, sema na mikono yako. Inuka usimame kwa miguu na useme na mikono yako. Sema sasa ninaenda kupokea, naenda kupokea kibali, naenda kupokea mamlaka, naenda kupokea nguvu. Nimedharauliwa imetosha, nimekataliwa imetosha, nimezuiwa imetosha. Anza kukanyaga hiyo ardhi ukimwambia Bwana, ninavua vazi la mateso, ninavua vazi la magonjwa, ninavua vazi la madeni, ninavua vazi la umaskini, ninavua vazi la kukataliwa, ninavua vazi la usahaulifu, ninavua vazi la kusinzia sinzia ovyo. Sema ninavua vazi, ninavua vazi la umaskini, ninavua vazi la magonjwa, ninavua, ninavua, ninavua. Tamka wingu liko hapa. Tamka kuna wingu kubwa hapa, kuna wingu kubwa sana hapa, kuna uwepo wa Mungu umeshuka hapa. Wakati nasoma maandiko, Roho wa Mungu anasema nakuja. Wakati nasoma maandiko, Roho wa Mungu anasema nimefika. Tamka, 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 tamka kwamba saa hii wote wanaonisukumia mishale hawataniona mimi tena. Kila wakituma mshale